Akanitisha, kaniambia atanifanyia kitu kibaya.
Dada, si nilikwambia sitaki kukuona unalia. Makoba niachie mimi. Nitamalizana naye.
Dada, mauzauza nilikutana nayo leo sije kuyaona tangu nizaliwe. Wakati narudi kwenye matembezi yangu, nafungua mlango naingia ndani katika kitanda changu, nimekutana na kitu cha ajabu sije kukiona tangu nizaliwe. Nilistuka na nikaogopa, yaani hata sielewi kile kilikuwa kitu gani. Kwa dada, nimekuja kwako, nahitaji msaada wako, maana naogopa hata kurudi nyumbani.
Alafu ukaendelea kuingia ndani au ulitoka nje?
Ah, dada, nilikimbia, nitarudije ndani tena?
Sasa sikiza nikwambie, hiyo itakuwa mizimu, kwa sababu wewe yani mzito sana kuwakumbuka wazazi. Mi kila siku nakwambia, lakini wewe ni mzito na mbishi. Hiyo mizimu ya mama na baba ndio inayokusumbua. Unatakiwa uende ukafagilie, ukafanye dua, hapo ndo utakuwa sawa. Mizimu tu hiyo, unafikiri nini? Mi kila siku nakwambia unakuwa mbishi, umeona sasa?
Kwa hiyo dada, kama nikienda kufagilia na kupiga dua, haya mawelewele yatatokea tena?
Hiyo mizimu tu hiyo. Wewe ukifagilia, ukiomba dua, basi utaishi kwa amani, huwezi kuona tena chochote.
Basi sawa dada, wacha nikafanyie hivyo.
Amepata uoga Makoba, mshenzi kweli yule. Aende akafagilie kwanza, ndo atatulia. Kaogopa hadi kaja kusema du.
Mama, nilikwambia sitaki dada aolewe na Makoba. Ulikuwa unang'ang'ania na pesa umeshachukua. Ona sasa Makoba anavyomtesa dada. Nitachokiamua tusilaumiane.
Baba, nimekuja mbele ya kaburi lako, maana muda mwingi sana sijaja kukutembelea. Na pia baba, nitaka kuoa bila kukushirikisha. Naomba nisamehe sana babangu. Kumbuka mimi binadamu sijakamilika.
Pamoja na mapungufu mengi sana. Tangu nikuzike baba nimekusahau kabisa. Hata kuja kukutembelea sijaja, hata kuja kufagilia kaburi lako, hata kukuombea pia. Naomba nisamehe kwa yote baba niliyofanya. Niko chini ya miguu yako. Mwanako nimekosa. Naomba usinifanyie hivyo baba. Mwanao nataka nioe, lakini naona misukosuko mingi sana. Nakuomba baba, naomba nisamehe baba. Pia kingine baba, nataka nikwambie, naomba nisimamie kwa ndoa, maana wewe ndio pekee baba kuweza kunisimamia mimi katika hii ndoa. Najua nimekukosea sana, lakini leo nimekuja kutubu mwanao. Nisamehe baba.
Bimoza, mwambie kaka yako Makoba agailishe ndoa ya kumuoa dada yangu Chitra. Bila hivyo anahatarisha maisha yake.
Minele, hata mimi hiyo ndoa sijaiafiki. Yaani katika moyo wangu naumia sana kuhusiana na hiyo ndoa. Ni vitu ambavyo havifanani kabisa. Hata sijui wanafikiria nini mpaka wanaamua kufanya hivyo. Mimi nimekuelewa Minele, nitalifuatilia hilo.
Basi sawa.
Huyu mtoto ana akili. Kumbe ninachokifikiria mimi na yeye anakifikiria. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amkuze. Huyu ndo mtoto ambaye atatetea familia. Watu wazima wameshindwa kutambua kama hii ndoa haipendezi, hairidhishi wala haifurahishi, inahuzunisha katika maisha haya tulionayo. Lakini mtoto kajua. Mwacheni Mungu aitwe Mungu.
Mchumba Mahabuba, sasa nikwambie, hayo maji uliobeba nataka unipelekee geto, nenda nikafungua ukurasa mpya wa kitabu changu cha mahaba. Si umenielewa? Chuchuchu. Umepata wapi ujasiri wa kunimwagia mimi maji? Nimetoa kila kitu, mali zote. Wewe unaita dharau eh? Unaletea dharau si ndio? Eh?
Niache!
Kimya, mjinga wewe. Itakuchinja hapa hapa na nitakufikia pale na hakuna mtu yote atajua kama wewe nimekuchinja. Twende.
Taki!
Wewe! Tulia. Tulia. Tulia hapo. Wewe kunisumbua mimi. Tulia. Tulia.
Mama!
Kimya! Kimya nimekwambia.
Niache tafadhali. Tafadhali niache. Niache.
Wewe unalia nini?
Kanibaka.
Makoba kakubaka kati mume wako kakubaka nini? We mtoto mjinga nini? Acha ujinga. Kakubaka yule. Mjinga we. Yule mume wako hajakubaka tena, sitaki kabisa huo ujinga wako. Nyamaza kabisa, sitaki kelele. Koma we. Anaenda kaoge. Toka!
Makoba, ulichomfanyia dadangu sijapenda. Utajutia maisha yako yote hadi unapoingia kaburini.